Asante sana Wanji Sostin kwa taarifa hiyo. Na abiria sita, dereva na kondakta wa basi dogo lililokuwa likielekea Ukunda walinusurika kifo baada ya kwa tundu la sindano baada ya basi hilo kushindwa kupanda mwinuko na kutumbukia baharini. Walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa mkokoteni uliokuwa umebeba bidhaa nyingi za sokoni uliziba njia na kusababishia basi hilo kushindwa kupanda mwinuko. Hata hivyo, gari hilo lilipinduka mara tu lilipofika karibu na kivukio hicho. Shirika la Red Cross limethibitisha kuwa watu 9 wamejeruhiwa katika ajali hiyo, huku gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir akiwatembelea manusura na mikakati ikiwekwa ili kuepusha ajali kama hizo katika kivukio hicho cha Likoni.
Mchungie huyu bwana, utasaidiwa.
Gari ilikuwa inatoka ikarudi reverse, ikarudi tu reverse hivi, tukashtukia imeanguka. So sijui kama iliroll ama cause tulikuwa tunapiga nduru nini ile kupata usaidizi after tulishtuka hivyo. Sasa kutoka hapo mtoto pia alikuwa ndani, mtoto akasaidiwa, amepewa manguo juu alitolewa bila, I think nguo ya chini ilikuwa imetoka, tukaletwa Coast General.
Chenye kimetokezea ni gari ilikuwa inatoka Matuu to Ukunda, so imevuka feri, gari zinatoka kwa feri, mkokoteni ilikuwa iko mbele na magari zingine ndogo ndogo, sio ziko kwa mlima, alafu yetu ikawa ishatoka kwa feri ndio inapanda, so mbele gari hazisongi, gari yetu kwa mlima kurudi chini kwa feri. Sababu kulikuwa na mvua mvua, ile gari iliteleza ikarudi.
Tumefanya uamuzi ya kwa the ferry should no longer be pahali ambapo kwamba magari yanapita. The ferry should be strictly for passengers on foot alone. It is going to be our proposal and our standing that we are going to be putting a permanent ban.